TV.
Sadi TV, in God we
Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, kama kanisa ni vizuri tupeane heshima wote pamoja. Tunaheshimu serikali, ndio maana tunaipa nafasi wakati tuna ibada la kuzika mtu wetu, na lazima serikali itupe na sisi kanisa heshima. Sio nafasi ya serikali kuja kutukana kanisa. Je, amesikia kanisa ndio imemuua? Mpaka amekuja kugusa imani ya kanisa. Sio sahihi. Kwa kweli tutaomba serikali mjifunze kuzungumza mbele za watu, sio kuja kutukana kanisa. Kwa sababu sisi tukisema Bwana asifiwe sio kosa wala sio dhambi, kwa sababu Biblia inaturuhusu tuseme Bwana asifiwe. Na hata tukisema jina la Bwana libarikiwe, hatujasema tunakufuru. Ninasema kama kiongozi wa kanisa. Na tuna taratibu za wamama wanapoombewa wanakwenda kuguswa tumboni, sio kusema mumubukuja bukuja ba acha angobe machina shobo kukiwa ale. Lakini lazima tufuate taratibu za kanisa. Bwana atubariki.
Ndiyo, Bwana Yesu asifiwe. Mkutano, jina la Bwana libarikiwe. Sema amen. Haleluya! Hata milango ya kuzimu haiwezi kulishinda kanisa la Mungu. Hapo mnakuwa tuambia saa, si ndio tunakawia sasa. Sisi ndio tunakawia sasa. Mwache kutuchokoza. Kama mwisha tupatie nafasi, mtupatie nafasi tuifanye kama ilivyo. Sisi ndio tumekawiza. Kama ni usiku tutaenda kupeleka. Awe tangi we manga. Bino vile vyangi ne manga. Mbana babondo babembe. Byaswa kichamanga tare mwe asona. Itengena o ema. Lakini tumubwela na ukweli. Ndiyo, sina mengi ya kusema. Kiongozi amesimama kwa nafasi kwa niaba ya kanisa, imetosha. Kwa hiyo ni nafasi ya kuweza kuweka changizo kwa ajili ya msiba huu. Niombe.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we